Leo insha Arrahman tutagusia walau kidogo juu ya wanawake wa zama hizi za mwisho. Naam, nisa athbata lana Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallama annahunna min ahli an-nar, ni wanawake ambao ametuthibitishia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama ya kwamba hao ni wanawake wa motoni. Bal akhbarana sallallahu alayhi wasallam, bali ametuhabarisha, ametufahamisha ya kuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuhabarisha, ametufahamisha ya kuwa annahunna lam yarahunna ba'du, Mtume Muhammad mwenyewe anatuthibitishia ya kuwa hajapatapo kuwaona wanawake kama hawa. Al-Imamu Muslim anapokea katika sahihi yake hadithi nambari 2128 min hadithi Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, hadithi iliyopokelewa na kusimuliwa na sahaba mtukufu kabisa Abu Huraira, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, sinfani min ahli nnari, makundi mawili ni katika watu wa motoni. Kundi la kwanza, qaumun ma'ahum siyatun, kundi la kwanza ni watu wenye kutembea, wenye kushika fimbo, bakora, rungu, kaadhnabi albaqar, yenye kufanana na mkia wa ng'ombe. Yadribuna biha nnas, wanawapigia watu wanyonge wa Mungu pasina haki, dhulman wa udwana. Hili ni kundi la kwanza. Ama kundi la pili sasa, njoo msikilize mwalimu wa walimu, imamu wa maimamu, kiongozi wa viongozi, profesa wa maprofesa, daktari wa madaktari, msomi nambari moja duniani, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaanza sasa kutuelezea kundi la pili katika makundi ya watu wa motoni, ambayo anasema lam arahunna, lam arahuma ba'du, bado mimi Muhammad sijapatapo kuyaona. Kundi la pili, wanisaun kasiyatun ariyatun mailatun mumilatun ruusuhunna kaasnimati lbukhti lmaila la yadkhulna aljannata wala yajidna rihaha wa inna rihaha layujadu min masirati kadha wa kadha. Tumsalie Mtume Muhammad. Angalia maneno yaliyokwenda shule, angalia sigha aliyoitumia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika makundi mawili ya watu wa motoni, ambapo yeye anasema sijapatapo kuyaona makundi haya, zama zangu hazipo. Kundi la pili anasema wanisaun, kundi la pili ni wanawake kasiyatun, waliovaa mavazi, ariyatun, lakini wapo uchi. Wewe ni shahidi na mimi ni shahidi, Na mwingine ni shahidi, wa karibu ni shahidi na wa mbali ni shahidi juu ya statement hii ya Mtume Muhammad. Wanisaun, na kundi la pili ni wanawake kasiyatun, waliovaa nguo, ariyatun, lakini wakati huo huo wapo uchi kabisa. Mailatun, wanawake waliokuwa mbali kabisa na taa ya Allah. Mailatun, wanawake waliotoka katika taa ya Allah. Mailatun, wanawake walioelemea katika maovu na machafu. Mailatun, wanawake wenye kutembea utembeaji wa kikahaba. Mailatun, wanawake ambao ni maticha waliokubuhu, wenye kuwafundisha wenzao maovu na machafu, wenye kuharibu wanawake wenzao. Mailatun, wanawake walio mbali kabisa na sifa ya usafi na utakatifu. Mailatun ni wanawake waliodata na kukosa haya na aibu. Hivi ndivyo walivyotafsiri wanawachuoni mbalimbali juu ya neno la mailatun.